Tulirogwa. Tulirogwa na nani jameni? Wacha wa dunia wafanye, lakini wewe uko ndani ya nyumba ya Mungu. Na nimewaambia mara kwa mara, kama basi lazima ingie kwa chama, ingia kwa chama yenye watakukopesha pesa ikusaidie maisha yako, ufanye kitu. Ndio. Ununue kagari hapo, ununue kashamba, eh? Ununue nini? Ulipie mtoto shule, eh? Vitu kama hizo. Lakini mtu anakasana. The best he can do. Mimi ni na hiyo tabia hiyo, unajua spirit ilitoka Nairobi. Ati kwa sababu sisi ni Waluhya wa Nairobi, tunashindikananga sana kwenda nyumbani, tuungane chama, tukikufa tusikuwe na shida ya kuzikana. Wewe umeona nani amekufa hata kama ni chokora kwa barabara, hata kama ni umbwa, ikipigwa kwa barabara unapatanga imetolewa imewekwa kando. Na inaenda kuzikwa kwenye uwezi kujua nani hata ameizika. Huwezi jua. Waacha paka igongo tu hata hapa nje ya gate. Hata nyinyi mkikataa kuna mtu ataivuruta tu apeleke mahali. Because mwili ukisha kufa, mwili utanukia watu. Sisi hatutaki harufu. Hata kama ni adui yako itabidi nikuzike tu kwa sababu sasa utatunukia. So hakuna mtu ambaye atakosa kufanya namna gani kuzikwa. Kitu muhimu nahitaji, jenga ufalme wa Mungu. Na Biblia inasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana, maana matendo yao yatafanya namna gani? Yatawafuata. Na hata ukifa outside Jesus Christ, matendo yake yatafanya namna gani? Yatakufuata. Na hayo ni matendo ya mauti. Mimi nawaambia kila mara, mtajiita sijui terms 1,000, lakini nawaambia if the president can give that kind of amount of money, he loves God. What about you? Wewe unataka ukipata 1,000, kitu cha kwanza unakumbuka nataka ninunue kiatu kwanza 1,000, nataka kiatu 5,000. Alafu ukinunua 5,000 kesho utaona 15,000 unataka. Because vitu ya dunia hairidhishi. Sasa hii nikikupea saa hizi 1,000 unasema nasiangepea 500. Nikikupea 5,000 unasema nasiangepea 3,000. So umesikia wamesema hapa ati mwingine anapewa 10,000 kila siku, wakaanza kupea 500 akasema why? Na anapewa free na anauliza why? Na ni ya bure, imagine. Mimi ukinipea 10,000 mara mbili, hata hiyo nyingine usiponipea nasema tu Mungu asante, kwa sababu itakuwa imenisaidia kukata for some bills. Si nitakuwa nimepona. I could have saved some money. That man is not a thankful man. Mtu anakupea bure unamuuliza ati leo mbona nimepea 500? Hiyo kwanza nitachukua bila kuangalia niweke mfuko namna hii. Na ninyamaze. 500 ya bure. Ya bure. Wewe vile umetembea umekuja hapa umeokota ngapi? Watu hapo wanaenda mjengo, uliza mwalimu hapa, mpaka unashika simiti, mpaka mapu za Kenya zinajichora kwa mikono. Ukikuja kwa nyumba unapaka mafuta ndio sasa tukule ugali kwa sababu naumia 500. Alafu wewe mtu amekupea bure, sasa yeye anakupea 100, unasema unanipea 100 kwa nini? Hey, that's how people are to God. Today we must change in Jesus' name. Bwana ambaye amekupa uzima, ukaenda ukafanya kazi, toa sadaka nzuri, kuja nayo kwa nyumba ya Mungu. Waje ukaa kwa nyumba ya Mungu ukisema hata nisipotoa, umesema kitu kizuri, pastor atafanya. Mimi nitafanya kwa sababu Bwana ameniita nifanye, nitafanya na wewe. Unahesabia pesa kwa mfuko. Kwanza ukisikia Safaricom itakukopesha 10,000, hiyo tayari umebudget yote, yani imeisha. Sasa Jumapili asubuhi ndio unakumbuka, kumbe niko na 50 kwa hapa, acha niende nayo. Unakuja kudanganya Mungu. Kwa nini ukiona saa hiyo unakopa ya 50,000 ya mshwari, si utoe hata 50 hiyo, toa tu 20. Pesa kidogo sana, toa tu hiyo, kwa hiyo 50 toa tu 20. 20 ni pesa kidogo sana. Upee Mungu. Na uone vile Mungu atakufanyia mambo. Shida ni kwamba hatuna imani. Ibilisi amekalia wewe. Anakupigia budget, yani huko unafanya kazi lakini hiyo pesa tayari umebajetia hata hujabaki na kitu. Na kwa hiyo budget yote hakuna ya Mungu. Mai sana.
Umepiga hiyo 2000 ya unakupea per day, umebajetia kila kitu mpaka yani hakuna hata ya Mungu. Hata jirani akikuomba hata 20 bob hauwezi kutoa kwa sababu itakuuma, sema hii. Can we change in Jesus' name? May you receive the Spirit of God, the free spirit of freedom, the spirit of power, the spirit to serve Jesus Christ. Bwana asifiwe. Naomba tubadilike leo. Mambo ya matoleo, mimi wacha niwaambie.